Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina wa jami'il muslimin. Katika darsa za kitabu min ahkamil buyuti, min adabil buyuti wa ahkamiha, miongoni mwa adabu za majumba na hukumu zake. Bila shaka katika darsa iliyopita tumesoma adabu kuanzia adabu ya darsa iliyopita kwa taufiki ya Allah Jalla wa Ala. Katika kitabu hiki tumesoma katika kuanzia adabu ya 11 na ya 12, ambayo adabu ya 12 katika adabu za majumba, nyumba ya Muislamu inatakikana iepushwe kutokana na vyombo vyenye kuharibu tabia na maadili ya watoto kama vile zana za mziki, dishi na television. Haya ameyasema mwanachuoni, si mimi, Sheikh Abu Muhammad Abdullah Ibn Mani Al-Utaibi rahimahullah, hafidhahullah ta'ala. Na insha Allah ta'ala tunaendelea na adabu ya 13 ambapo ndani yake inatajwa hadithi ya 10. Ashaikh anasema adabu istiqbali qibla wastidbariha inda istitaba, inda listitaba. Miongoni mwa adabu za majumba, adabu za nyumba ya Muislamu ni kutokielekea kibla wala kukipa mgongo wakati wa kukidhi haja. Wakati wa kukidhi haja. Maana yake ni nini? Unapojenga choo chako nyumbani, jitahidi kile choo kuanzia wakijenga kisiwe kimekielekea kibla, ili isije likapatikana hili kosa la kuelekea kibla wakati wa kukidhi haja baadaye kikikamilika. Wa fi hadithi Abi Ayyuba, imepokelewa katika hadithi ya Abu Ayyub, idha ataitumul ghaita fala tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha walakin sharriqu au gharibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mnapoenda kukidhi haja vyooni, msikielekee kibla wala msikipe kibla mgongo, lakini elekeeni mashariki au elekeeni magharibi. Na mfano hadithi kama hii imepokewa na Imam Muslim kutokana na hadithi ya Abi Huraira na hadithi ya Salman al-Farisi. Anasema Sheikh, wa madhhabu al-jumhuri at-tafriqu baina al-bunyani wal-fadha. Madhehebu ya jumhurul ulama, kundi kubwa la wanazuoni, ni kwamba wao wanatofautisha baina ya kukidhi haja sehemu iliyojengewa na kukidhi haja sehemu ambayo iko wazi haijajengewa. Wanasema jumhur, fayajuzu istiqbalu walistidbaru fil bunyani inda qada'i alhaja wala yajuzu dhalika fil fadha. Inafaa kuelekea kibla au kukipa kibla mgongo ukiwa unakidhi haja ndani ya jengo, sehemu iliyojengewa, na haifai ikiwa ni sehemu ya wazi haijajengewa. Lakini anasema wal afdalu adamu listiqbali au listidbari, lakini namna bora ni kutoelekea kibla wala kukipa mgongo hata kama ni ndani ya jengo. Wal man'u bil itlaqi dhahaba ilayhi Shaykhul Islami wa Ibn al-Qayyim wa Shaykhuna Ibn Baz rahimahullah. Anasema wal qawlu wal man'u bil itlaq, na kuzuia kwa ujumla kabisa, yani iwe kumejengewa iwe hakujajengewa, haifai kuelekea kibla wala kukipa kibla mgongo wakati wa kukidhi haja, sawa sawa uko ndani ya jengo au nje ya jengo. Kauli hiyo amekwenda nayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim. Anasema Sheikh Abdullah ibn Mani al-Utaibi wa Sheikhuna Ibn Baz rahimahullah yara Anna al-afdala tarkuhu fil bunyani. Sheikh Ibn Baz anaona kwamba iliyokuwa bora ni kuacha kuelekea kibla hata kama unakidhi haja ndani ya jengo. Wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah yufarriqu fil bunyani baina al-istiqbali wal-istidbari fara mana al-istiqbali wa ibahata al-istidbar. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah yeye anatofautisha kwenye jengo, anasema ukiwa kwenye jengo haifai kukielekea kibla wakati wa kukidhi haja, lakini kukipa mgongo wakati unakidhi haja la basa, kwa sababu ya hadithi ya Ibn Umar ambayo imepokewa na Imam al-Bukhari na Muslim rahimahumullahu ta'ala. Adabu ya 14, adamu istimali aniyati dhahabi wal fidda. Miongoni mwa adabu za nyumba ya Muislamu ni kwamba pasitumiwe ndani ya nyumba yake vyombo vya dhahabu na vyombo vya fedha, sawaun fil akli au shurbi au ghairi dhalika kalwudhui, sawasawa iwe kwenye kula au kunywa au kwa sababu nyingine isiyokuwa hizo kama vile kutawadhia. Na kwenye mlango huu pana hadithi ya Ummu Salama ambayo imepokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim, alladhi yashrabu fi aniyati al-fidda innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, yule ambaye ananywea kwenye chombo cha dhahabu au cha fedha, kwenye chombo cha fedha, alladhi yashrabu fi aniyati al-fidda, ambaye anakunywa kinywaji kwa kutumia chombo cha fedha, huyo kwa hakika anayaporomosha kwenye tumbo lake, anauporomosha moto wa Jahannam kwenye tumbo lake. Katika hadithi katika Sahih Muslim imekuja ziada adh-dhahabi wal-fidda, adh-dhahabi wal-akli, imekuja ziada ya kutajwa dhahabu na kutajwa kula, yani alladhi yashrabu wa yaakulu fi aniyati adh-dhahabi wal-fiddati inma yujarjiru fi batnihi nara jahannam, yule ambaye anakula na kunywa katika chombo cha dhahabu au fedha, hakika huyo anaporomosha kupeleka tumboni kwake moto wa Jahannam. Na ameashiria Imam Muslim kwamba baadhi ya wapokezi wa hadithi wamepwekeka na riwaya hii iliyotaja maneno haya mawili. Waqad jaa biha hadithu Hudhaifa inda al-Bukhari wa Muslimin, na imekuja hayo hadithi ya Hudhaifa iliyopokea Imam al-Bukhari na Muslim. Waqad naqala al-ittifaq ala man'i sa'iri wujuhi al-istimali jama'atun min al-ulama kabni al-Mundhir wa ibn Hubayra wa ibn al-Qayyim wal-Muwaffaq sahib al-Mughni, bal inna ibn Hazm ala dhahiriyatihi yalhaqu sa'ira wujuhi al-istimali bil-akli wa shurbi. Anasema wamenukuu maafikiano ya wanazuoni kwamba ni makatazo njia zote za matumizi kwenye chombo cha dhahabu na fedha, kimekatazwa kukitumia kwa njia zote. Wamenukuu kwamba wameafikiana wanazuoni juu ya hilo, kundi katika wanazuoni kama vile Ibn Mundhir, Ibn Hubaira, Ibn al-Qayyim, Al-Muwaffaq Ibn Qudama mwenye Mughni. Bali al-Imamu Ibn Hazmi pamoja na udhahiria wake ameambatanisha aina zote za matumizi kwenye chombo cha dhahabu na fedha kama kula tu na kunywa, kwamba haifai kula na kunywa kwenye chombo cha dhahabu na fedha, vile vile haifai kukitumia kwa matumizi yoyote. Wanakala Ibn Qasim fi al-Ahkam sharh usul al-ahkam an Shaykh al-Islam al-ittifaq ala man'i al-istimal. Na ametaja al-Imam Ibn Qasim kwenye Al-Ahkam ambayo ni sharhi ya Usulul Ahkam kutoka kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba wameafikiana wanazuoni juu ya kuzuiwa matumizi yoyote kwa chombo cha dhahabu na fedha. Na ametaja al-Imam Ibn Hammam katika Fathul Qadir kwamba makatazo ni kwa ajili ya kujifananisha bil akasira na makasi na makisra waljababira na majabari watu majeuri. Na amesema Sheikhul Islam katika Iqtida mithluhu wa anna ittikhadhaha min at-tashabbuhi bil kuffari, kwamba kutumia vyombo vya dhahabu na fedha ni kujifananisha na makafiri. Anasema Sheikh Abu Muhammad Abdullah ibn Mani al-Utaibi hafidhahullah. Wa qalla man nabbaha ala hadhihi al-illa ma annaha fi al-hadithi fa innaha lahum fi dunya wa lakum fil akhirah. Wamekuwa wachache wanazuoni waliotoa uzindushi juu ya hii sababu ya makatazo ya kutumia vyombo vya dhahabu na fedha, kwamba ni kujifananisha na makafiri, ingawa iko wazi kabisa kwenye hadithi kwamba ni vya kwao hapa duniani makafiri, na mtavitumia nyinyi vyombo vya dhahabu na fedha huko akhira. Na ametaja kama hili al-Imam Ibn Qayyim, kadhalika al-Imam Ibn Baz, kwamba yumna usairu wujuhi al-istimal ka jamahiri ahli al-ilm, kwamba inakatazwa aina zote za matumizi ya chombo cha dhahabu na fedha kama ilivyokuwa hivyo kundi kubwa la wanazuoni, bal amati, bali wote. Faqad ishtahara qasru al-man'i ala al-akli wa shurbi duna sairi wujuhi al-istimali ukhra anil mutakhirin, na kumeenea kuwa kuzuiwa kutumia chombo cha dhahabu na fedha ni kwenye kula na kunywa tu, sio kwenye matumizi mengine. Hii kauli imeenea kwa wengi katika wanazuoni wa kisasa. Faqad nukila hadha an Daud al-Dhahiri wa Shawkani wa Siddiq Hasan wa Ibn Uthaymin rahimahumullah ta'ala, wa qawluhum la hadha marjuhun dha'if. Anasema Sheikh, kauli hii ya kwamba kilichokatazwa kwenye vyombo vya dhahabu na fedha ni kula tu na kunywa, ama kukitumia kwa matumizi mengine hakuna ubaya wowote, ni kauli ambayo imenukuliwa kwa Imam Daud al-Dhahiri na Shaukani na Siddiq Hassan Khan na Sheikh Ibn Uthaymeen, Allah warehemu wote. Lakini kauli yao kwenye hili ni kauli iliyoshindwa nguvu na ni kauli dhaifu. Adabu ya 15 katika adabu za majumba. Nyumba ya Muislamu ina adabu zake. Miongoni mwa adabu hizo ni hii adabu ya 15, alistidhanu inda dukhuli albuyuti wa nahwiha, kutaka idhni wakati wa kuingia nyumbani na mfano wake. Na hii itakuja kuelezewa kwa kina, lakini katika hadithi ya Abu Musa ambao amepokea Imam Muslim, walistidhanu thalathan fa in udhina laka wa illa farji, kutaka idhni ni mara tatu tu. Ukiruhusiwa basi ingia, kama hujaruhusiwa, hujaitikiwa, rudi zako huko unakotoka. Na kumekuja hadithi kama hii kutoka kwa Abi Saidi al-Khudri, imepokewa na Imam al-Bukhari na Muslim, na ndani yake pana kisa. Na kwenye huu mlango wa kutaka idhini pana hadithi nyingi. Wa baada thalathin la yajuzu listidhan, anasema Sheikh, wa baada thalathin la yajuzu listidhan, baada ya kutaka idhini mara tatu haifai kuongeza tena kutaka idhini. Baada ya kutaka idhini mara tatu haifai kutaka idhini baada ya hapo tena. Kwa nini? Kwa sababu ni maudhi kwa wenye nyumba. Ushagonga mara ya kwanza, unagonga mara ya pili, unagonga mara ya tatu, hujajibiwa, bado tu wang'ang'ana, haifai. Ukishagonga nyumba mara tatu hujaruhusiwa, rudi. Wahum qad alimu bika, kwa sababu ukishataka idhini mara tatu wao wanakuwa washajua kwamba wewe upo, lakini hawakukutaka uingie. Na hata kama hawakujua kwamba upo, zile namna tatu tu kule kutaka idhini mara tatu kunatosheleza. Fa insarrahu laka birrujui fayahrumu listidhan hinaidhin, lakini kama watakwambia rudi tu, basi ni haramu kabisa wewe kutaka idhini baada ya hapo. Waqad qala Allahu ta'ala, Allah amesema, wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, kama mtaambiwa rudini, umeenda nyumbani kwa mtu kumtembelea, ulipofika ukagonga mlango akakusikia, nani? Ni fulani, rudi tu muda huu, rudi tu. Hutakikani baada ya hapo useme bana nina haja, nina dharura, rudi zako. Na katika aya hii panajulisha kwamba yafaa ikiwa hakuna nafasi au hakuna maandalizi kumwambia mgeni aliyekuja rudi. Yafaa kumwambia mgeni aliyekuja rudi, na hiyo sio katika roho mbaya wala tabia mbaya. Fa in qila lakum irji'u farji'u Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Wa in qila lakum irji'u farji'u, kama mtaambiwa rudini basi rudini. Huwa azka lakum, kufanya hivi ni usafi zaidi kwenu nyinyi. Huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim, na Allah anajua mnayoyatenda. Allah anajua mnayoyatenda. Walistidhanu yakunu bilkalami au bidaqi albabi au bidharbi aljaras, kutaka idhni ni kwa kuzungumza, jamani niingie, au na huingia kwenye nani, kwenye jambo la kuzungumza, kutoa salamu, assalamu alaikum, aadkhul, assalamu alaikum, jamani niingie, mara tatu. Au bidaqi albabi, au kwa kugonga mlango, au bidharbi aljaras, au kupiga kengele mara tatu tu. Waqad bawwaba Abu Daud ala hadithi Jabir wa huwa muttafaqun alayhi bab arrajulu yastadhinu bidaq. Al-Imamu Abu Daudi ameweka mlango maalum kwenye kitabu chake Sunan kuhusu hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim, kaeka mlango akasema babu yastadhinu arrajulu yastadhinu bidaq, mlango kwamba mtu anaweza kutaka idhini kwa kugonga mlango. Wayakunu listidhanu min alaqaribi wa ahli dari ba'dhihim ala ba'dhin, na vile vile hupatikana kutaka idhini kwa watu wa karibu na watu wa nyumba, baadhi yao kwa wengine. Yani hata kama unaishi nyumbani ni mtoto wa baba, huingii chumbani kwa baba au kwa mama bila kutaka idhini, lazima pia utake idhini. Kwa hiyo kutaka idhini pia kunapatikana kwa baadhi ya wale wale watu wa nyumbani, baadhi yao kwa wengine wanawataka idhini. Wewe umetoka, unaporudi nyumbani unamuomba idhini yule aliye ndani, niingie, sio unasukumana na mlango. Yaqulu Allahu Ta'ala, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, liyastaadhinkumul ladhina malakat aymanukum, na watukutakeni idhini nyinyi wale ambao imewamiliki mikono yenu ya kuume. Liyastaadhinkumul ladhina malakat aymanukum, na wakutakeni idhini wale ambao imewamiliki mikono yenu ya kuume. Liyastadhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughul huluma minkum, na wale ambao lam yablughul huluma minkum thalatha marrat min qabli salati alfajri wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, liyastaadhinkum alladhina malakat aymanukum, na wakutakeni idhini wale ambao imewamiliki mikono yenu ya kulia. Walladhina lam yablughu alhuluma minkum, na wale ambao bado hawajabalighi kati yenu. Thalatha marrat, nyakati tatu wasiingie ndani bila kutaka idhini wao pia. Min qabli salati alfajri, kabla ya sala ya alfajiri. Wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapovua nguo zenu adhuhuri, baada ya swala ya dhuhuri. Wa min ba'di salati al-isha, na baada ya swala ya isha. Thalathu auratin lakum, hizi ni nyakati tatu za faragha kwenu. Laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna, laisa alaikum, si vibaya kwenu nyinyi, wala alaihim, wala kwao wao, junahun, hakuna ubaya wote, baadahunna, baada ya nyakati hizi. Tawafuna ba'dhukum ala ba'dhin, tawafuna alaykum ba'dhukum ala ba'dhin kadhalika yubayyinu Allahu lakum alayat wallahu alimun hakim. Tawafuna alaykum ba'dhukum ala ba'dhin, Allah anasema jalla wa ala, hivi ndivyo tawafuna alaykum ba'dhukum ala ba'dhin, kuzungukiana nyinyi kwa nyinyi.
Si vibaya kwenu nyinyi wala kwao wao baada ya nyakati hizi kuzungukiana nyinyi kwa nyinyi. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayat, hivi ndivyo ambavyo Allah anazieleza aya zake kwenu. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi zaidi wa maslahi ya waja wake na ni mwenye hikma zaidi. Kwa hiyo fayumaru alkhadamu wal atfalu almumayyizun alla yahjumu ala albayti fi hadhihi alawqati min ghairi istidhanin lima yukhsha an yakuna arrajulu ala ahlihi au ala ghairi dhalika. Wanaamrishwa wafanyikazi na watoto ambao wanajitambua wasiingie tu ndani katika nyakati hizo pasi na kutaka idhini. Kwa nini? Kwa sababu panaogopewa kwamba muda huo mtu yuko na ahali yake au yuko na kazi na jambo lengine. Wa ammal balighun, lakini wale waliobaligh, fayastadhinuna fi kulli hal, wale waliobaligh wao kila hali, katika kila hali watataka idhini, hata kama sio nyakati hizi tatu. Wale waliobaligh pia wanataka idhini nyakati zote wao. Ambao hawajabaligh, liyastadhikum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughul hulum, ambao hawajabaligh wanataka idhini nyakati hizi tatu, hawaingii bila idhini. Na wale waliobaligh nyakati zote wanataka idhini. Waqad rawa Malikun an Safwan ibn Sulaim an Ata ibn Yasar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sa'alahu rajulun faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na mtu fulani akasema, ya Rasulullah, astadhinu ala ummi. Qala ya Rasulullah, nitake idhini ninapoingia kwa mama yangu pia? Mtume akamwambia ndiyo. Qala rajul inni maaha fil bait, ya Rasulullah, mimi naishi naye nyumbani, ila tu ana chumba chake yeye mwenyewe na anakaa mwenyewe. Faqala Rasulullah istadhin alaiha, hata kama unakaa naye nyumba moja, unapotaka kuingia kwake mtake idhini. Faqala rajul inni khadimuha, akasema yule mtu, ya Rasulullah, mimi ni mtumishi wake namtumikia yule mamangu. Faqala Rasulullah sallama istadhin alaiha, Mtume akarudia akamwambia mtake idhini unapotaka kuingia kwake. Atuhibbu antaraha uriana, kwani wewe wapenda umuone uchi? Qala la, akasema hapana. Qala fastadhin alaiha, akasema basi unapotaka kuingia mtake idhini. Hadithi amepokea Imam Muslim, Imam Malik mursalan, na maana yake iko kwenye kitabu cha Allah Jalla waala kama ilivyopita. Kwa hizi ni baadhi ya adab za majumba. Nyumba ya Muislamu yatakikana iwe katika misingi na adabu kama hizi na nyinginezo ambazo zitaendelea kutajwa na Sheikh rahimahullahu ta'ala. Barakallahu.